Welcome to our third hour of Bomba la Sanaa, guys. In case you're watching for the first time, this is your number one, number uno show ya kizazi, show kali, show guys. Hey mazee, you know one thing nimekumbuka Suleiman aliniambia Githurai yeye ndio bora. Okay now. So guys, siku ya leo we had siku ya leo tutakuwa na interview moja kati ya interview ambazo we had promised you from kitambo. Siku ya leo guys, we are talking exclusively to this guy, amazing guy, the king all the way from TZ Tanzania, Ali Kiba. Inakuwaje bro?
Wa mambo vipi?
Uko fresh kabisa?
Niko fresh kabisa.
Tanzania kwema?
Yeah.
Uko poa kabisa?
Yeah. Vipi?
Hivi nikuulize, manake mwisho wa siku kuna maswali ambayo tungependa kujua siku ya leo. Ali Kiba?
Yeye nakusikia.
Lakini kuna jambo ambalo ningependa kujua siku ya leo ni kwamba je, Ali Kiba kama msanii, wajua Tanzania kuna maeneo tofauti kama Kenya, kuna hapa sehemu za utawala, kuna wapi, kuna Githurai. Hebu nisikie Tanzania umetoka maeneo gani?
Tanzania nimezaliwa Kariakoo. Mimi nimetokea Kariakoo, Dar es Salaam.
Oh, Kariakoo. Okay, now nataka nijue mwisho wa siku uko na brand new song ambayo umeitoa hivi majuzi, that is inaitwa Infi. Jina linanisumbua kidogo jamani.
Infidel.
Infidel, si ndio?
Yes.
Katika hii video, katika ile dakika 1 sekunde 30 kuna Kifaransa ambayo umeongea pale kwa 1:30 hapo katikati. Kuna some few seconds umeongea Kifaransa. Hebu tuambie labda kwa mtu ajua ambaye hajui Kifaransa, labda ili ulimaanisha nini pale ndani?
Song ina maana ile ile moja. Nime translate kutoka kwenye Kiswahili kwenda kwenye Kifaransa.
Aha.
So the way kwa Kiswahili same thing.
Yes. Aha.
Mimi ni ile ile.
Kidogo napotea potea kidogo Alikiba.
Nasema the meaning of the song, verse ya kwanza ya Kiswahili, it's the same thing na second verse na verse ya pili.
Aha. Aha. Kweli.
Imeimba vile vile. Yeah.
Aha. Now.
Iko na maana moja.
Aha.
Yeah. So kama kwenye Kiswahili niliimba vile na kwenye Kifrench pia nimeimba maana hiyo hiyo moja.
Asante. Now, mara ya mwisho kitambo najua ulitoa ngoma mwaka 2019 209 ulitoa ile song yako ya Cinderella, si ndio?
Yep.
Nataka nijue umetoa album ngapi so far, na labda mwaka huu tungoje album yoyote ambayo unaitoa?
2007. 2008 nimetoa album ya Cinderella, lakini Cinderella imetoka 2007.
Aha.
Na this year I plan ku release nyimbo, I mean ku release album before hata June haijafika.
Yeah. Yeah.
So yeah, nadhani itakuwa ni mwaka special sana yani kwangu mimi kwa sababu sija release album toka miaka imepita kama 10 hivi yani sijatoa album.
Aha. Kweli.
So this year itakuwa ni very special year.
So unamaanisha kwamba huu mwaka tungoje album from King Kiba.
Yes.
Okay, labda hiyo album ambayo utaitoa huu mwaka labda tutarajiwa Kenya ndani ya hiyo album, nje ya Tanzania.
Yes. That's obvious. Yeah, lazima hii ni album ya Pan Africa album.
Aha.
Lazima nime cross yote na vile vile yani lazima wa Kenya lazima wawepo.
Yeah.
Yani lazima.
Lazima.
Why not? Yes.
Kweli. Na nimeona chemistry yako na Otile Brown, the brand new song umetoa just some few days ago, you featuring, I mean umekuwa featured na Otile Brown from Kenya.
Yeah, kabisa.
Inafanya poa sana. Napenda kwanza hiyo chemistry yenu kati yako na Otile Brown. Lakini kikubwa.
Yeah, hicho ni kitu ambacho mimi always naangalia.
Aha. Kweli.
Siwezi kufanya tu nyimbo kama there's no chemistry kwa sababu tutakosa kufanya nyimbo nzuri.
Aha.
Umeelewa? Lakini kama kunapatikana chemistry ndo unasikia sasa ngoma tena pendwa inaendelea kufanya vizuri kama hivyo.
Kweli.
Kwa sababu ni wanamuziki na Otile ni mwanamuziki mzuri sana, mwanamuziki mzuri sana mkubali.
Kweli. Yeah.
Ndio maana imekuwa rahisi mimi kufanya naye kazi. Yeah.
Ati usiniseme kama napenda kula, usiniseme. Hey, hey. Hebu tukumbushe nyuma kidogo, tukumbushe nyuma kidogo.
I say basi hivi juzi juzi Kulikuwa na shughuli mtaa wa pili tena mbali, kulikuwa na vijana wali wasinami nikajiunga pale pale kupiga mpunga, watu wakajipanga, nikaanza kuongea nyama na matonge.
Ah. Hey. Aya. Pale pale kupiga mpunga. Hey. Aya. Hey. Asante Ali Kiba.
That's it.
Mwaka jana kama sijakosea umetoa ngoma yako ya Mediocre, kama sijakosea Mediocre.
Yes.
Hivi labda kuuliza tu swali la kizushi, kuna mtu ambaye labda ulilenga ulipokuwa unauliza swali hilo, ulipokuwa unatoa hiyo ngoma ya Mediocre, kuna mtu ambaye ulimlenga hivi?
Ndio. Hapana, hapana.
Ah.
Unajua mediocre ni imefanya hip hop.
Yeah.
Unaelewa? Na hip hop hiyo ni character mojawapo ya hip hop kwamba unajizungumzia, unazungumzia ukiwa proud of yourself na vile vile yani unacheza cheza tu humo ndani katika hip hop.
Yes.
So nimeamua tu kufanya hivyo, lakini hakuna mtu ameimbiwa isee.
Ah. Kweli.
Na kama yupo basi ile imemgusa labda anajihisi.
Aha. Now, wajua mwisho wa siku umetoa ngoma ambayo inafanya poa sana by the way, Kenya na trend, Tanzania na trend, Infidel. First, it's a good song, si ndio?
Thank you.
Wajua kwanza it's a good song, ni song poa sana by the way.
Sorry? Thank you so much.
Unajua one thing na wewe sija kuzoea kupiga piga suti sana kwa video. Ilikuwaje idea hii? Naona hii video ulipiga suti fulani pale iko na stripes stripes, na pena kuna wasee wanapiga piano kwa hiyo video. Labda hii video ulishutia wapi? Who was the director behind this video?
Director anaitwa Eddie na hii video nilishutia South Africa. South Africa, unajua nimefanya very classic music yani katika kiukweli. Infidel ni mziki ambao utaendelea kuwepo sana tu kwa sababu nimeimba vitu ambavyo vinatuzunguka sisi katika sako yetu ya maisha, tunapokewa na hivyo vitu.
Aha. Kweli.
So I think hii song itaendelea tu kuwepo kama Makmuga. Na vile vile ni mziki ambao umenifanya niweze kuheshimu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu nimeimba ambacho watu, kila mtu ameshapitia.
Aha. Aha. Kweli.
Umeelewa? Kila mtu amepitia hiyo kitu. Kwa hivyo kitendo cha yeye kupitia kitu ndio maana imekuwa imerahisisha nyimbo kupenetrate sikio la watu, kwa sababu I believe kila mtu amepitia scenario ya kuwa infidel.
Aha. Kweli.
Umeelewa? Sasa ndio maana nikaamua kuvaa suit, na hiyo suit pia imekuwa ni kwa sababu ya ma designers na nini, director pia ame request, hata mimi mwenyewe pia nili prefer kufanya hivyo kwa sababu ya quality.
Suti. Kweli. Aha. Kweli. Sasa before tuweze kulaunch your brand new song, that's a brand new song from Ali Kiba guys, inaitwa Infidel. Before tuweze kulaunch your brand new song, nataka nikuulize maswali matatu ambayo utatumia sekunde 2 peke yake kujibu. Sawa, upo tayari? Yaani haya maswali nitakuuliza utatumia sekunde 2 mpaka sekunde 4 kuyajibu. Uko tayari Ali Kiba?
Ready.
Kweli? Hivi ukachaguliwa wasanii wawili kati ya Nadia Mukami na Femi One from Kenya, ufanye collab na mmoja, utafanya na nani?
Femi One.
Femi One. Ali Kiba?
Femi One.
Utawezana? Okay, now ukapewa nafasi ya kuweza kutembelea nchi mbili, Nigeria na Afrika Kusini. Uchague msanii mmoja ambaye utafanya naye collab, utamchagua nani na nchi gani?
Nigeria.
Ya Nigeria. Msanii yupi?
Rude Boy.
Okay, hivi ukapewa nafasi ya kuweza kumchagua rais wa Tanzania mwaka 2028 kati ya Ommy Dimpoz na Diamond, utamchagua nani kama rais wako?
Dimpoz.
Hebu nirudie tena, ukapewa nafasi ya kuweza kumchagua mtu mmoja kama rais wa Tanzania kati ya Ommy Dimpoz na Diamond Platinumz, utamchagua nani?
Dimpoz.
Dimpoz. Asante. Tushafunga kesi, ushamaliza bro, ushamaliza bro hiyo. Now, hivi wewe una support timu gani EPL?
Liverpool.
Liverpool.
Yes.
Okay. Asante sana. Sawa, sasa nataka DJ wangu ataplay ngoma yako hapa ambayo ni Infidel, your brand new song, alafu utakuwa unaisikiliza from Tanzania, alafu utaweza kuperform, si ndio?
No problem.
And thank you so much for your time bro.
Naweza kufanyaje?
Yani DJ ata play ngoma alafu wewe utakuwa unaisikiliza kutoka Tanzania.
Did you say that? Sawa.
Thank you so much for your time, bro.
Anytime. Asante sana.
Na ukuje utembee Kenya karibuni.
Very soon, very soon.
Thank you so much. Let's go, let's go, let's go, DJ. Let's